Monalisa amemtolea uvivu Mange Kimambi kwa kile ambacho amekiposti kwenye peji yake ya Instagram siku mbili zilizopita. Mange Kimambi alimposti Dr. Mwaka na hapo chini akasema kwamba huyu jamaa hapana, haya tuna ma voice note na machati. Huyu baba wanawake ambao bado wanakubali kudili na huyu sio wazima. Monalisa naye sijui alipitiwa na nini hadi kumzalia huyu jamaa. Monalisa hajapendezwa na hichi ambacho amekiandika Mange Kimambi na kumtaja, akaja akacomment kwenye posti hii na kuandika, "This is very wrong kwa kweli dada yangu. Nimekaa kimya muda mrefu kuhusiana na hii issue ya Dr. Mwaka. Nadhani ukaona uendelee kuisema kama ni kweli. Nadhani ulihitaji tu niongee na mimi, niliamua kukaa kimya. Sijawahi kuwa karibu naye. Sina ukaribu naye na sijazaa naye. Inaumiza hadi mtoto shule wanaanza kumuuliza kuhusu Dr. Mwaka ambaye hata yeye mwenyewe hamfahamu. Naomba utuletee ushahidi wa mimi kuzaa naye au kuwahi kuwa na mahusiano naye." Kwenye posti hii watu mbalimbali pia wameandika kuhusiana na Monalisa. Ukiacha Monalisa kuandika ujumbe huo, huyu anasema dada upendagi amani, akaweka emoji ya kucheka. Monalisa kaingiaje tena? Mwingine akasema dada wa taifa bwana anajua kunogesha umbea, kamchomeka na Monalisa humo humo. Mwingine akasema haya tuliokimbilia page ya Monalisa tukamuone mtoto wa Dr. Mwaka mko wapi, ambao anaenda kuhakikisha sasa kama huyo mtoto anafanana na Dr. Mwaka au vipi. Huyu anasema Monalisa uwi ndo najua leo, nilikuwaga sijui kama yule mtoto wa Monalisa ni wa huyu baba. Mwingine akasema ninavyompenda Monalisa jamani, kwa nini anakutwa na hizi habari? Mona why Monalisa I love you. Huyu ni shabiki wa Monalisa. So wengine huku wameandika comment tofauti tofauti kulingana na story hii, lakini wengine wakiwa wameenda moja kwa moja kwa Monalisa kwa sababu amehusishwa kwenye story hii ambayo Dr. Mwaka amewekwa hapa. Anachokihitaji Monalisa ni anataka ushahidi kwa nini anasema mtoto ni wa Dr. Mwaka, na atoe ushahidi kwamba kama yeye ameshawahi kuwa na mahusiano na Dr. Mwaka. Yapi maoni yako kwenye hili? Dropisha komenti yako hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Sadi TZ. Hii ni Simulizi na Sauti.